Now, Kiambu Governor Kimani Wamatangi now insists that the recent actions targeting his administration are politically motivated, aimed at influencing county leadership decisions and control over public resources, following claims of intimidation linked to earlier demolitions of businesses associated with Kiambu County boss, as Yvonne Shirisha now reports.
Kiambu Governor Kimani Wamatangi insists that the pressure exerted on him is a part of broader attempt to force alignment with certain political interests following incidents where businesses linked to him were demolished by state agencies intended to weaken his resolve and push him into compromising his leadership stance.
Nyinyi mnaona vile ninakimbizwa huku hivi hivi, makesi zimejaa kwa koti, nimekimbizwa mpaka hata risasi nimejaribu kupigwa nikiwa nyumbani. Wamekuja wameharibu mpaka kabiashara yangu nilianzisha kama nyinyi hapa ya jua kali huko Nairobi, wakakanyanga na wakabeba kila kitu wakatupa Kibera. Kusudi wanataka kunitishia ati ndio niweze kukaa kwa laini moja kama nimeinama ndio vitu ziende na nikitwe jamaa mzuri.
Speaking during a development tour in Thika Town, Kimani maintained that he will not be intimidated or blackmailed into taking a particular political direction. He insisted that his focus remained on service delivery to residents and safeguarding public resources from misuse or external influence.
Na niwaambie, na mimi nilisema vile mlinifanyia heshima mkinipatia hiyo kazi na mumeniweka nikiwa governor, lazima niwarudishie heshima. Na heshima yangu nilisema heshima yangu kwa mwana Kiambu ni kufanya kazi ambayo mumenituma nifanye. Vile mliniweka kwenye hiyo kiti, hakuna mtu mliniitia Nairobi. Hamukuniitia mbunge yoyote, mlinipeleka huko mimi peke yangu. Ama namna gani jameni?
Kimani accused vested interests seeking to benefit from county funds without proper accountability, warning that such attempts will be resisted, insisting that his administration remains committed to transparency and responsible management of public resources.
Na ndio nikasema hata kwa hii vita mnaona mimi napigwa mingi sana, ati kwa vile nimesimama na msimamo mmoja wa kusema ya kwamba haki yetu na ukweli wetu kama wana Kiambu ni kulinda haki ya hawa wenye wanadharauliwa. Ama namna gani jameni? Na nikasema mimi sitaki kupendwa. Sitaki kupendwa huko juu na wapi, hata sitaki kupendwa na wewe wachaguliwa. Nataka kuweka heshima ya kusema ya kwamba ukipatiwa kazi, heshima wenye wamekupatia kazi.
The embattled Kiambu governor is now calling for resilience in leadership, stating that leaders should focus on citizens' needs and continued service delivery rather than political disputes.
Kama hii hapa Thika, amejenga zingine 6 kwa hiyo miaka mitatu na nusu. Situmpigie makofi jameni. Hospitali za level 3 ambazo ziko na vitanda zaidi ya 50, amejenga hospitali 26 na zimekamilika. Tumpigie makofi. Mataa kama hii ya sola, kufikia saa hizi ameweka mataa kama hii 12,000 na anaenda kuweka ingine 24,000.
Yvonne Shirisha, KUTV.